Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, na ajenda yetu ya kwanza kabisa kwa kuzingatia katiba ya chama na mabadiliko ya katiba ya chama, ambapo sasa Baraza Kuu ndiyo linaloteua kwa kuzingatia mapendekezo ya mwenyekiti baada ya kushauriana na makamu wenye viti nani atakayekuwa katibu mkuu. Nilipeleka majina mawili kwenye Baraza Kuu na Baraza Kuu likapiga kura na lilomchagua kuwa katibu mkuu wa chama cha CUF ni Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa, ndiye anayekuwa katibu mkuu wa chama cha CUF. Mheshimiwa Khalifa ni huyu hapa. Vile vile kwa kuzingatia mgombea wetu mwingine katika nafasi hii ya kuwa katibu mkuu alikuwa Mheshimiwa Masudi, lakini katika kura za Baraza Kuu Mheshimiwa Khalifa ndiye amepata kura nyingi na kuteuliwa na Baraza Kuu kuwa katibu mkuu wa chama. Vile vile tumeteua kwa utaratibu wa kikatiba mwenyekiti baada ya kushauriana na makamu mwenyekiti kutoa mapendekezo ya majina mawili. Nilitoa mapendekezo ya majina mawili kwenye Baraza Kuu. Jina la pili lilikuwa la Mheshimiwa Zainab Mndolwa na jina la kwanza lilikuwa la Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya. Mheshimiwa Zainab Mndolwa, baada ya kuwa nimempendekeza apigiwe kura kwa ridhaa yake mwenyewe, akasema kwamba yeye anajitoa katika kinyang'anyiro hicho na kuwaomba wajumbe wa Baraza Kuu waweze kumpigia kura wote Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya. Kwa hiyo Magdalena Hamisi Sakaya kwa kauli moja ya Baraza Kuu amechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu upande wa Tanzania Bara. Na kwa mujibu wa katiba yetu, kama katibu mkuu anatoka Zanzibar, naibu katibu mkuu kutoka bara ndiyo anakuwa msaidizi wa kwanza wa katibu mkuu. Kwa upande wa Zanzibar, naibu katibu mkuu nilipendekeza majina mawili. Nilipendekeza jina la Mohamed Vuai na jina la Faki Suleiman Khatibu. Mheshimiwa Mohamed Vuai, baada ya kutupa aya na hadithi, akapendekeza yeye kwamba anajitoa katika kinyang'anyiro hicho na kuwaomba wajumbe wa Baraza Kuu waweze kumpigia kura Mheshimiwa Faki Suleiman Khatibu, na Baraza Kuu kwa ujumla wake likakubaliana kwamba Mheshimiwa Faki Suleiman Khatibu almaarufu Mbavu Nene ndiyo awe naibu katibu mkuu wetu wa chama cha CUF kwa upande wa Zanzibar. Kijana wangu huyu ambaye alikuwa pia makamu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana CUF ndiye Baraza Kuu limemteua kuwa naibu katibu mkuu kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo safu ya uongozi imekamilika. Tuna Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na tuna kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ni mwenyekiti akifuatiwa na makamu mwenyekiti kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Abasi Juma Muhunzi, akifuatiwa Na makamu mwenyekiti kutoka Tanzania Bara Mheshimiwa Maftaha Nachuma. Halafu tunaye katibu mkuu Khalifa Suleiman Khalifa akifuatiwa na naibu katibu mkuu kutoka Bara Magdalena Sakaya na naibu katibu mkuu Zanzibar Faki Suleiman Khatibu. Kwa hiyo hii safu ya watu sita ndiyo inakuwa kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mabosi wetu ni hawa wajumbe wa Baraza Kuu ambao ndio wamewachagua katibu mkuu na manaibu katibu wakuu, na sisi pamoja na wajumbe wa Baraza Kuu tumechaguliwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo tulihitaji kuwapa waandishi wa habari. Uongozi wa chama cha CUF umekamilika, na hii kamati ya uongozi sasa ndiyo itatazama muundo wetu wa kurugenzi na kutazama kurugenzi zipi ambazo tuwe nazo katika chama kwa kuzingatia matatizo tulionayo na changamoto tunazozikabili kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020. Na hii kamati ya uongozi ndiyo itakayoteua na kuunda hizo kurugenzi na kuteua wakurugenzi na manaibu wakurugenzi na kuwaleta hao kwenye Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ili waweze kuja kuthibitishwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hizi ndio taarifa ambazo tulizonazo kwa hivi sasa. Tunaendelea na kikao cha Baraza Kuu la kwanza baada ya mkutano mkuu uliomalizika hapo jana, ili kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kujenga chama chetu na ajenda yetu ya hivi sasa tunayoenda nayo ni ajenda ya furaha na haki sawa kwa Watanzania wote. Na hii kamati hii ya uongozi ndiyo itakayosimamia utekelezaji wa ajenda hiyo. Nawashukuru, asanteni sana.
Wa katibu mkuu na manaibu wateule nitawahoji nje hapo kwa dakika 5 10 zijazo. Kama kuna swali kwa mwenyekiti kwa haya aliyosema, kama hakuna, katibu mkuu aongoze manaibu wako waweze. Kuna swali?
Pengine nataka nifahamu hawa viongozi ambao leo hii wameweza kupata ushindi na.
Ofisi zitakuwa zinafanywa na ofisi. Pana handing over notes ambazo lazima zikamilishwe. Uongozi uliopo hivi sasa uweze kukamilisha masuala haya, alafu uweze kukabidhi kwa viongozi wetu waliochaguliwa. Kwa hiyo haya ni taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi.
Asante.
Ila wanaanza kufanya kazi kama makatibu wakuu hivi sasa, wanaanza kufanya kazi hizo za kazi zao hivi sasa, lakini wakurugenzi waliopita watafanya utaratibu wa kuweza kuwapa taarifa za majukumu yao, mambo ambayo yanawakabili na changamoto zilizopo na jinsi ya kuweza kuzitekeleza, lakini wanaanza kufanya kazi hivi sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.